Na kwa sababu somo ni makini, tunawaombea na wasikilizaji muwe makini sana, ili mwisho wa somo ushindi upatikane na watu wengi wakapate kuokolewa.
Amina. Amen.
Somo la leo ni somo linalosema umjue adui yako ni nani. Mjue adui yako. Umjue adui yako ni nani?
Nani?
Maana mpaka hapa ninavyoongea na nyinyi, pengine kuna watu ambao wana maadui. Napenda nikusisitize kwamba umjue adui yako, maana unaweza ukakaa na adui hapo, lakini usimfahamu kuwa ni adui yako. Unaweza ukatembea na adui yako, lakini usimfahamu kuwa ni adui yako. Unaweza ukafanya kazi na adui yako, lakini usimfahamu, usimtambue kwamba ni adui ya nani? Yako.
Yako.
Unaweza ukalala na adui yako, lakini usijue ya kwamba huyo naye ni adui yako. Leo somo linasema umjue nani jamani?
Adui yako.
Umjue adui yako. Labda mwenyekiti, nikuombe macho yako kwa dakika moja, nione mikono ya watu ambao wanasema mimi sina adui, mhubiri, sina adui hata mmoja. Maana hiyo nalo linawezekana, hilo nalo linawezekana kabisa. Watu wanaweza wakaishi tu kwa amani bila maadui, linawezekana hilo. Sasa simama kwa macho yako tu nione mikono hiyo. Wanaosema mimi sina adui, nieleweke. Kwa wale mnaosema mimi sina maadui, mikono juu. Iangalie mikono hiyo mwenyekiti. Umepata vijana? Watoto wanaonyosha bila kujua. Mwenyekiti anasema hakuna mkono hata mmoja wa mtu mzima mwenye akili timamu ulionyooshwa kwamba hana nani jamani? Hana adui.
Adui.
Mkono wa mtu mzima mwenye akili timamu haujanyooshwa, kuonyesha kwamba kila mtu ana nini jamani?
Ana adui.
Kila mtu ana adui. Tuombe. Baba yetu mwema mkuu, Mungu mkuu, jina lako na litukuzwe. Leo tumekuja tena miguuni kwako kula chakula kishukacho kutoka kwako mbinguni na maji yabubujikayo kutoka katika kiti chako cha enzi. Tunaomba wewe Yesu ushuke ukatuhudumie chakula hicho na maji hayo, ukawe mhudumu mkuu na Roho Mtakatifu akawe mkalimani katika ibada hii. Malaika wako watakatifu wakahudumu pamoja na sisi, wafurike kwa wingi katika ibada hii. Amani yako itawale na jina lako lipate kutukuzwa. Tunatumaini utatenda na utajipatia ushindi. Mwisho wa somo watu wengi wakapata kuokolewa.
Amina.
Tunaamini umesikia na utajibu na umekwisha kujibu. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Rafiki zangu wapendwa, kuna watu mpaka dakika hii ninavyoongea wana wasiwasi na maisha yao, na wengine wanalala lakini hawasinzii. Shida wanawazia maisha. Kitabu cha Mwanzo 2. Wale mnaouliza maswali, kesho tunajibu maswali yote yaliyoulizwa. Usichoke kuleta swali, usichoke, maana kuna wengine tunapokuwa pengine tunashindwa kujibu maswali yao, wanafikiri kwamba labda yamepotea. Maswali yote yaliyoletwa hapa mbele bado yapo, yanasubiria kujibiwa, na tunaendelea kuyakusanya maswali. Endeleeni kuleta maswali baba, leteni maswali watu wa Semba na kila kona Mwanza yote, popote unaponisikiliza, pale unaposhindwa kunielewa, leta swali lako litajibiwa.
Na kesho tunaanza kujibu maswali.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lile fungu la 7 ameandika hivi, sura ya 2
Mwanzo 2 fungu la 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
ameandika hivi: Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi.
mtu akawa nafsi hai. Hai.
Mungu alimfanya mtu. Biblia inaposema mtu inamaanisha wingi au mmoja.
Mmoja.
Yes. Kaa kama mwanafunzi darasani, na naomba mdomo wako na wewe utumie kujibu maswali yanayoulizwa hapa mbele. Tumia huo mdomo wako. Na niliwafundisha lazima tuzoeze midomo zetu kuziachama kila wakati, ili hewa safi iingie na hewa chafu ifanye nini jamani?
Itoke,
Itoke. Usizoeze mdomo kuufunga, hilo sio begi, na wala usiuwekee zipu, sio begi. Utatengeneza sumu ndani yake. Wakikuuliza Bwana asifiwe, itika kwa nguvu zako zote, amen, ili uachame kabisa, hewa safi ifanye nini?
Itoke.
Iingie na chafu itoke. Jitahidi sana kulifanya hilo. Bwana akamfanya mtu, ni mungapi huyo jamani?
Mmoja.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, halafu akampulizia puani pumzi ya nini?
Ya uhai.
Binadamu akawa nafsi nini?
Hai.
Tumempata mtu mmoja hapo, amefanywa kwa mavumbi ya ardhi. Ile fungu la 15 akaandika hivi,
2:15 inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Ndipo akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuifanya nini?
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza na kuitunza.
Kuitunza. Mtu akawekwa katika bustani ya Eden. Naomba usikilize vizuri katika somo la leo. Binadamu baada ya kuumbwa alikabidhiwa shamba, na alipokabidhiwa bustani hii ya shamba, Mungu akamwambia huyo binadamu aifanye nini jamani? Ailime.
Ailime.
Binadamu kazi ya kwanza aliyopewa ni ya kulima.
Amen.
Leo nashangaa binadamu wanaona kulima eti ni utumwa, wanaona wengine kulima ni ushamba, wanaona kulima ni mzigo, ni upungufu wa elimu. Yaani kazi mpaka dakika hii, kazi iliyobarikiwa, kazi ya inayotajirisha iliyobarikiwa na Mungu ni kazi ya kulima.
Amina.
Baba yangu, mama yangu, kijana, dada yangu hapo, chukueni majembe mlime, na mvua inaponyesha hivi lima, maana hii ndiyo kazi itakayokupatia utajiri katika ulimwengu huu.
Amen.
Kazi zingine za uofisa hizo ni matokeo ya baadaye. Leo mtu anahangaika tu, anailia kila leo eti awe ofisa, awe na kazi ya utendaji wa serikali. Na wengine wanaenda shule wanatafuta tu wasome washinde eti wapate kazi za utendaji wa serikali. Yaani nendeni ikiwezekana msome shule halafu mpate elimu mrudi mlime. Maana ndiyo kazi ambayo Mungu ameikabidhi mwanadamu kwamba lima, tunza. Hiyo ndio tumepewa. Na mtu ambaye hafanyi kazi, Biblia inasema kila binadamu ambaye hapendi kazi hata kula asifanye nini jamani? Asile. Leo kuna vijana wengi wanashinda kwenye mabao, kwenye makamari, wanacheza karata. Kijana mzima na akili yake timamu kichwani anashinda kwenye karata, anaoa hapo na anaolewa hapo, yaani mchana kutwa kazi hamna. Ndio maana vijana mpaka dakika hii kuna vijana wengine ni walala hoi, hawana hili wala lile, hawana mbele wala nyuma, ijapokuwa ni warefu, wana vifua vipana. Wengine hata nyumba hawana, vitanda hawana, wengine hata shuka wanajifunikaka kanga za wanawake za mama zao.
Akinyimwa anajifunika ngumi. Shida nini? Hafanyi nini? Kazi. Bwana akamfanya huyo mtu. Irudie hilo fungu la 15.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Akamweka katika bustani ya Edeni.
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. Akamwagiza kuilima na kuifanya nini?
Na kuitunza.
Na kuitunza. Endelea baba.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani
Ndipo akamwagiza huyo mtu akamwambia, matunda yote ya miti ya bustani waweza kula,
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
lakini matunda ya ujuzi wa wema, matunda ya ujuzi wa wema na ubaya usifanye nini?
usile, usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Usile. Ehe, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana akamweka yule mtu kwenye bustani ile, halafu akamwambia mmoja, lima, na baada ya kulima fanya nini sasa? Kula.
Tunza,
Yaani kabla ya kula lima kwanza, ukilima ndipo fanya nini? Kula.
uitunze
Hapa anasisitiza kwamba usile bila kufanya kazi. Maana ingelikuwa kula bila kazi, angelifikia kwanza akamwambia kula kwanza, ukishiba ulime. Lakini hapa anamwambia lima, baada ya kulima ndipo fanya nini? Kula. Jifunze vizuri hiyo Biblia. Kwa hiyo hapa Biblia inamsisitiza binadamu kazi kwanza, mengine baadaye, kula baadaye.
baadaye.
Na ndio maana inasisitizwa kila binadamu aliyetosha mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi.
Amina.
Acha kuzurura. Vijana, acheni kuzurura, fanyeni kazi. Na wengine anatafuta mchumba, hata nyumba hana, kazi hana. Fanyeni kazi vijana, na nyinyi mabinti fanyeni kazi, acheni ombereza. Na ndio maana mnaingia majaribuni. Binti mzima miaka 20 na kuendelea bado anaombelezaga matumizi kwa mzazi, mimi bado ni mtoto. Una uwezo wa kufanya kazi. Fanya nini jamani? Kazi.
Kazi.
Fanya kazi ili usiingie majaribuni. Kutofanya kazi ni kuingia majaribuni. Ndio maana vijana wengi mmetumbukia katika mitego ya majaribu kwa tatizo la kutofanya kazi. Maana huna hela hata ya kununua nguo za ndani, na unamwogopa baba kumuomba nguo ya kununua, hela ya kununua nguo ya ndani. Utaanzaje? Matokeo unaingia kwenye mtego wa kujaribiwa. Fanya kazi. Kipindi kingine matumizi mengine unanunua wewe kama wewe bila kumshirikisha mzazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Fanya kazi. Naomba ulisikize fungu la 16. Ameandika hivi.
16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Aha. Ndipo Bwana akamwagiza huyo mtu akamwambia, matunda yote ya bustani waweza kula, lakini
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula
matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda hayo
matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa hakika. Hilo ndio agizo la Mungu. Matunda mengine fanya nini? Kula.
Kula,
Ila tunda moja tu la ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini jamani?
usile,
Na siku kila hilo tunda unafanyaje? Unakufa.
utakufa.
Hapa Mungu alikuwa anatoa sayansi gani? Hapa Mungu alikuwa anaelekeza binadamu aelewe kile kinachokubalika kuliwa, kilicho halali kuliwa na kisicho halali kuliwa.
Kuliwa.
Usifikiri kila kitu ni kula. Hili somo nitakuja nilifundisha siku fulani. Usifikiri kila kitu ni chakula. Msikilize sana, na kama na masikio ya kusikia, sikiliza sana masomo ya afya yanayofundishwa na Dr. Gadi. Usifikiri kila kitu kimeumbwa kwa kula. Leo kuna wachungaji wengi na wanaume wengi, wanawake wengi wanasimama kwenye mihadhara kama hii Wanawafundisha watu kwamba vyote vimetakaswa, kuleni vyote, maana vyote vimefanya nini? Vimetakaswa.
Vimetakaswa.
Hiyo sio sauti ya Mungu. Kumbuka kwenye bustani ya Edeni kulikuwepo na sauti kuu ngapi jamani? Mbili. Kulikuwepo na ya kwanza ilitoka kwa Mungu, iliwaambia matunda yote ya bustani, matunda ya miti ya bustani kula, ila tunda moja la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hilo tunda usile, maana siku ukila hilo tunda hakika utafanya nini jamani? Utakufa.
Utakufa.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ni sauti ya Mungu. Sasa sikiliza Mwanzo 3 fungu la kwanza.
3:1 Mwanzo inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Isikilize vizuri hiyo. Nyoka alikuwa mwerevu Ndio.
Akamwambia mwanamke,
Ndipo akaingia na yeye bustani akamwambia yule mwanamke,
eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Isikilize hiyo.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Ndipo mwanamke akajibu akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
twaweza. Ndio. Msile. Endelea. Msije. Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Ndipo nyoka akamwambia mwanamke, hakika
hakika hamtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, kula kila kitu, maana hata ukila hautafanya nini? Hautakufa.
hautakufa.
Na kipindi Mungu alisema mengine yote kula, ila ukila hili unafanya nini? Unakufa. Yeye anamwambia kula na hilo, maana hata ukila hakuna kufa. Unaona? Kwa hiyo kama leo ninaomba uzitofautishe sauti hizi ngapi jamani? Mbili. Tofautishe sauti hizo mbili. Kuna sauti ya Mungu inakubagulia, inakupambanulia, inakunyambulia, inakuonyesha kilicho halali kuliwa na kisicho halali kufanya nini?
Kuliwa.
Hiyo ndio sauti ya Mungu. Lakini sauti ya nyoka, nyoka ambaye tunamfahamu, yeye anasema hakuna cha kuacha, vyote vimetakaswa, kila kitu fanya nini?
Kula.
Hiyo ni sauti ya nyoka. Mpaka dakika hii ninaomba ubaini, tembea duniani kote, lakini chukua tahadhari hii. Elewa, mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, kuna sauti mbili zimeutatiza ulimwengu. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya nyoka. Na nyoka sio mwingine bali kwa lugha inayoeleweka anaitwa nani jamani?
Shetani.
Shetani. Kuna sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Sauti ya Mungu ndiyo inayokubagulia, inayokutengea halali na isiyo halali. Ila sauti ya nyoka ambayo ndiyo shetani, mpaka sasa, mpaka kesho na siku zote, yenyewe itakwambia kila kitu kimefanya nini jamani? Kimetakaswa.
Kimetakaswa.
Kwa hiyo ukiona popote au ukasikia popote binadamu amesimama, mwanaume au mwanamke, anasema jamani, kila kitu ni kula, vyote vimetakaswa, elewa hiyo ni sauti ya nani?
Ya shetani.
Ya nyoka. Hiyo ni sauti ya nyoka hiyo. Sasa sikiliza hili fungu la tano. Fungu la tano ameandika hivi.
Mwanzo 3 fungu la 5 inasema, kwa maana Mungu anajua
Ameandika hivi. Huyo ni nyoka anamwambia mama yule, siku mtakapokula matunda hayo
ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
nanyi, endelea.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti
Ndipo yule mama akauona ule mti wafaa, halafu
wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
alitoa matunda yake,
basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
halafu wamekula tunda ambalo Mungu alisema msifanye nini jamani?
Msile.
Wamelikula. Na wa kwanza kulila hilo tunda kati ya mama na baba, nani alikula kwanza? Mama. Mama asilimia wengi wa kina mama ni viherehere. Yaani kile ambacho Mungu anazuia, mama anakuwa mwanzo wa kufanya.
Biblia inasema mama akalichukua hilo tunda akalitwaa katika matunda yake akaingiza mdomoni akala, halafu yeye huyo huyo akampa na nani jamani?
Na mmewe.
Na mume wake akala. Sikiliza kilichowatokea. Kilichowatokea, isikilize fungu linaloendelea.
Fungu la 7 inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi,
Wote wakafunguliwa wawili, wakajijua kuwa wao wako nini?
Uchi,
Uchi. Basi matokeo ya kula kile ambacho Mungu amesema usifanye nini?
usile.
Usile, kikawazuru hapo hapo. Yaani Mungu anapozuia kingine hiki kisiliwe, elewa kina madhara, na ukikila unapokea madhara yake. Hapo hapo alipokula tayari wakajijua wako uchi. Ina maana utukufu wa Mungu wakavuliwa hapo hapo, wakajikuta wako uchi. 12 Warumi fungu la 5, Warumi fungu la 12 ameandika kwa ajili ya huyu mama huyu, dhambi ikatawanyika ikaingia duniani ikalamba dunia yote. Fungu la 12.
Warumi sura ya 5 fungu la 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kwa ajili ya huyo mtu mungapi jamani?
mmoja,
Kwa ajili ya mtu huyu mmoja dhambi iliingia dunia yote, ikaingia duniani. Na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia
na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa nini? Wote wamefanya dhambi, wote wakaingia kwenye 18. Binadamu wote mpaka dakika hii. Ukiona watu wamebeba jeneza ni kwa ajili ya mtu mgapi jamani?
Mmoja,
Ukiona watu wanachimba kaburi, elewa ni kwa ajili ya mtu mgapi?
mmoja,
Ukiona mahospitali yanajengwa, wagonjwa wanalazwa ndani yake, elewa ni kwa ajili ya mtu mgapi?
mmoja.
Ukiona watu wanapigana mangeo, wengine wanawekwa magereza, magereza zinajengwa, watu wanawekwa ndani yake, ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ni kwa ajili ya mtu mmoja. Mama anayeitwa Hawa alikuwa ni mama pande la binadamu ambaye bado lilikuwa halijawahi kutenda dhambi, lilikuwa katika ukamilifu wake. Historia inasema Hawa alikuwa na futi 17 kwenda juu. Leo hii unaunganisha hata wanawake wanne kuzifikia hizo futi za mama aliyeanza kutenda dhambi. Alikuwa na futi 17 kwenda juu, na mapana ya kutoka hapa bega kuja hapa bega zilikuwa ni futi 6. Kwenye kifua cha Hawa unalala mwanaume kama mimi na unanyosha na miguu hivi. Hawa alikuwa ni mama aliyekuwa na umbo la kutosha. Titi lake tu lilikuwa linatosha futi 6. Titi. Leo hii muninginizie mama wa leo titi la futi 6 uone. Lingine atalivua. Ni matokeo ya dhambi.
Ya dhambi,
Kabla ya dhambi hatukuwa na vimo hivi. Kwa hiyo ukimwona binadamu ni mrefu ingalau kidogo, kuanzia futi 6 hata kwenda mbele kama mimi hivi, elewa hakuasiliwa sana na dhambi. Ukimwona binadamu mfupi kabisa kuanzia futi 2 hivi kuja futi 3 4, rafiki ujue tu kwamba huyo ametafunwa sana na nini?
Na dhambi,
Dhambi imemtafuna sana. Maana ufupi ni matokeo ya nini jamaa?
Ya dhambi.
Kabla ya dhambi binadamu hakuwa mfupi, hakuwepo mfupi. Adamu alikuwa na futi 19 na Hawa alikuwa na futi 17, walizidiana futi 2. Na ndivyo ilivyo sayansi ya ndoa. Siku moja nitaifundisha. Lazima mwanadamu, binadamu aliyeoana, walioana wazidiane na mke wake kidogo, na anaye umelala na nani jamani? Na mtoto. Kama nilivyowaambia siku ile, kunong'onezana tunapo ni shida, maana mwenzako yuko huku chini. Ukitaka mnong'onezane, yani mpaka shida, labda mpigiane simu. Ukiona kwamba umvute aje huku kichwani mlingane, huku tena chini anapelea, unafikiri umelala na blausi. Hili nalo nitakuja nilifundisha. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Binadamu mama huyu akatenda dhambi, mwenye urefu wa futi 10 na ngapi nimesema? Halafu mapana haya ni ngapi? Matiti yake ni ngapi? Titi. Nashangaa wale mnaotukana wanawake anapobahatika kuwa na matiti makubwa. Ni ushamba. Ni ushamba mkubwa sana. Ukimwona mama ana titi kubwa, elewa halina mwathiriko. Halijatafunwa sana na nini jamani?
Na dhambi.
Limeathiriwa kidogo. Vititi vidogo vimetafunwa mno. Na titi kubwa rafiki yangu lina faida yake. Yaani wewe anza tu kulinganisha hivi hivi maziwa ya lita 20 na maziwa ya lita 5, mengi ni yapi?
Lita 20.
Sasa wanawake wasiojua wanasema ya lita 5. Kwa hiyo ukimwona mama ana matiti makubwa, shukuru Mungu. Na huyo ndio mshukuru kabisa. Kwanza ana maziwa ya kutosha, maziwa ya kutosha. Ukimkuta ana maziwa labda tu ni mgonjwa. Lakini kuna matumizi mengine ya matiti faida zingine za matiti makubwa. Unapomwona mama ana matiti kubwa la kutosha, hata kama ananyonyesha mtoto siku za safari za miguu. Leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu mausafiri yameshakuwa mengi. Lakini zamani watu walisafiri kwa miguu sehemu za mbali kabisa. Sasa ukiwa na mama ambaye ana titi la kutosha na mnasafiri kwa miguu, ana mtoto mgongoni na wa kunyonya, akilia haimpi shida kukaa. Kwa nini? Maana titi linatosha. Anaweza tu akamsogeza hivi mgongoni, akamsogeza juu hivi, halafu akalichomoa titi, akalibenjulia hapa. Mtoto akalipokelea mgongoni, akaendelea kunyonya, safari imefanya nini?
Inaendelea.
Unaona matumizi sasa ya mama mazuri. Lakini mwenye katiti kadogo inamgharimu kufanya nini? Kukaa. Na mwingine pengine ameshachoka, ananyonyesha mtoto, anaendelea kufinywa, mtoto aendelee kulia maana kamechoka kutembea. Wewe vipi? Bado tu bado ninanyonyesha. Matiti makubwa yana faida nyingi mno, tukianza kuzitaja muda hautoshi. Kipindi kingine una mwanamke wa matiti makubwa, hata kama ni siku za baridi. Kuna nyakati za baridi, nyakati za baridi, baridi zimekuponda kabisa, zimekupiga kabisa, na shuka waga hazitosheki, na mama ana titi kubwa. Wewe ingia tu kwenye kifua cha mama, binua titi hivi, jikandamizie kwenye sikio hivi kama unasikiliza simu. Unapokea joto ambayo haijawahi kutokea. Tayari unaendelea kukoroma. Yote hayo ni matumizi na faida za kuwa na matiti makubwa. Sasa kama ana titi kidogo utajikandamizia nini? Kuna faida nyingi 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 mno. Nashangaa wale mnaotukana wake zenu, iangalie matiti, matiti kama machapati. Halafu na nyinyi mnaotukana bila kuelewa unakasirika. Hivi una akili yako timamu, mume wako anakuambia una matiti kama machapati, utakasirika? Hebu mniambie wale mnaosikiliza hapa na kwingineko kule mnakonitazama, jamani, chapati mniambie ni nzuri ni mbaya?
Ni nzuri.
Sasa kama ni nzuri, unaambiwa na matiti kama machapati, unakasirikia nini? Mume wako akikwambia una matiti kama machapati, furahi, maana yake ameyapambia. Kesho yake koroga chai ya bila kitafunwa, halafu nenda peleka chai mezani, fika mwambie baba fulani karibu chai. Na akikuuliza mama, naona chai kitafunwa kiko wapi? Siku hiyo hata yani usihangaike, maana chapati unazo hapo hapo. Akikuuliza tu unashika humu, unachomoa matiti, unayamwaga mezani. Hii hapa chapati. Akianza kuuliza mama fulani, hivi umekuwaje? Hizo ni chapati. Jana ulisemaje? Na wewe muulize. Maana jana uliniambia matiti yangu ni kama nini?
Chapati.
Ni machapati. Kama ni machapati leo ninaomba mume wangu yatumie kwa chai. Tumia kwa chai. Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki zangu, muelewe sayansi ya mwanadamu. Alikuwa mwema na alikuwa na umbo zuri kubwa.
Zuri. Leo hii eti binadamu akinenepesha tu kamguu kidogo tu ana miguu ya bia. Mwenzetu alikuwa nayo ya pipa. Kabla ya dhambi mguu ulikuwa ni wa nini jamani? Ulikuwa ni wa pipa. Alafu wewe kamguu kako tu hapo nikaita kabia. Eh? Rafiki zangu, siku zingine mama napenda nikuongezee tu faida ya titi kubwa. Ukipata mgeni na watoto wameenda shule wote, umebakia peke yako na unataka uchinje kuku, wa kufukuza kuku hayupo. Naomba matiti yako yatakusaidia kufukuza. Fanya hivi, ingia ndani, vua gauni, vua sindiria, alafu vaa tu gauni kama unalo pana, vaa gauni pana, toka nje, anza kufukuza kuku. Nikwambie, ukianza kuifukuza kuku lazima tu matiti yatakusaidia. Kwa nini? Maana yataanza kushangilia kwenye kifua. Kuku anababaika, unakamata unachinja. Mwanzo 3 fungu la 7 ameandika hivi. Sikiliza fungu la 6. Fungu la 6 ameandika hivi.
Mwanzo 3 fungu la 6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Sikiliza. Ule mti wafaa kwa chakula na wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake
Sikiliza hiyo. Yule mama aliyatoa matunda yake akala, akampa na mume wake, naye akafanya nini?
akala, akampa na mumewe, naye akala.
Endelea.
Wakafungulia macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti,
Ndipo wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi. Endelea. Ndipo walipojijua wako uchi, wakashona nini jamani?
majani ya mti,
Nguo za kwanza duniani zilikuwa ni nguo za majani. Yalikuwa ni majani ya nini? Ya mti.
ya mti,
Baada ya matokeo ya dhambi, wakashona majani ya mti. Endelea.
wakajifanyia nguo.
Wakajifanyia nguo. Endelea.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakaisikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga, wakajificha.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Endelea. Endelea. Endelea.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Ndipo Bwana akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi,
Ndipo akasema, nilisikia sauti yako bustanini, niliogopa, maana mimi niko nini? Uchi.
uchi,
Ni Adamu anamwambia Mungu. Mungu akamuuliza swali.
nikajificha.
Sikiliza.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Ehe. Mungu akamuuliza swali ya Adamu, nani aliyekuambia wewe ni uchi? Imekuwaje leo?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale?
Sikiliza majibu.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala.
Ndipo Adamu akajibu, huyu mwanamke uliyenipa, sikiliza, nikafanyaje? Basi Adamu akamlalamikia Mungu. Ukisoma Wazee na Manabii nakwambia hivi, hapa alikuwa anajibu. Ukisoma tu yani haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba alikuwa anasema kweli, lakini hapa alikuwa analalamika kwamba huyu mwanamke uliyenipa ndio amenipa hilo tunda, nikafanya nini? Nikala.
Nikala.
Alikuwa anatoa malalamiko ya kwamba kumbe Mungu amefanya vibaya kumuumbia nani jamani?
Hao.
Mwanamke. Nenda ukajifunze Wazee na Manabii kwenye sura hii. Akamlalamikia Mungu, akamgeukia yule mama, akamgeukia yule mama, sijui nini,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
akamwambia ehe, alisemaje?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya
Nyoka alinidanganya nikala.
nikala.
Huyu mama naye akamlalamikia nani jamani?
Nyoka,
Mungu akamlalamikia Mungu kwa kumfanya kiumbe anayeitwa nani? Nyoka, kwamba usingelimuumba huyu kiumbe hata hii dhambi nisingelifanya.
nyoka.
Ndivyo ilivyo leo hata washiriki kanisani. Yaani badala ya kukiri dhambi na kuitubu dhambi, badala yake anaanza kusingiziana. Yaani mtu unamuuliza tu vizuri, ni kweli ulifanya? Nani aliniona? Mungu akamgeukia yule nyoka
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
akamwambia, kwa sababu umeyafanya hayo, basi Mungu akaanza kutoa adhabu kwa mkosaji.
umelaaniwa wewe.
Naomba unisikilize vizuri. Ni hakika kila anayeitwa mkosaji, iwe ndani ya familia kwa watoto, iwe kanisani, iwe popote, iwe katika nchi, Lazima kuwepo na adhabu kwa mkosaji. Kwa hiyo ni halali kabisa ukimkuta mtoto amekosea, umeshamuonya haeleweki, umemuonya hajaonyeka, piga. Viboko ni mojawapo ya adhabu ndogo ndogo. Lakini hata kwa mtu mzima mwenye akili zake timamu, ukimkuta yuko ndani ya kosa ambalo ni kosa la kijamii, ukipiga huko halali. Mfano, ukute ubananize ili mwanaume lina mke wako. Mimi nawaambiaga bila kuwaficha jamani, hakuna hapa huruma ya kuhurumiana. Ukibahatisha baba mzima amekubebea mke wako, na kwa bahati nzuri siku hiyo kambananiza, siku nyingi amekula ametosha, na leo amekuwepo hapo, unamkuta. Cha kwanza Biblia inasema ya kwamba piga, halafu cha pili akulipe, maana amechezea duka. Piga halafu akulipe. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 6 fungu la 35 anasema piga, na tena inasisitizwa usimhurumie. Usimhurumie mpaka hakikisha amekulipa. Hata kama usiwe naye radhi, hata kama atakulipa, ila kipigo apate kwanza. Kwa hiyo rafiki zangu wapendwa, Qur'ani inasema ya kwamba mzinzi kati ya watu ambao wanakosa wasihurumiwe kwa makosa, yaani wa kwanza ni mzinzi. Qur'ani inasema asichapwe viboko vichache. Mzinzi akikamatwa apigwe kuanzia viboko 100. Huwezi ukaelewa. Chukua Qur'ani hiyo watu waisikie. Ataandikwe. Qur'ani takatifu imeandikwa vizuri. Ameandika hivi. Hebu nenda fungu sura ya 24. Biblia na Qur'ani vinakubaliana na vitabu vinavyofundisha jamii, viko vizuri. Isikilize hili fungu la pili. Ameandika hivi. Isikilize fungu la pili hili.
Fungu la pili nasema, mzinifu
Ehe, mzinifu
mwanamke
mzinifu mwanamke
na mzinifu mwanamume
na mzinifu mwanaume,
mpigeni kila mmoja
ukimkamata usipige mmoja, tandika wote. Wangapi?
wawili
Mpigeni kila mmoja
katika wao mijeledi bakora 100, wala isiwashikeni kwa ajili yao huruma katika kupitisha.
Maliza. Ehe, ehe, basi msiwahurumie mkawaachia bila kuwatandika. Piga kila mmoja kiboko, viboko vingapi?
100.
Yaani viboko visipungue kwenye hapo, vianzie 100. Pumbavu sana huyu, ameshindwa kutafuta watatu kwa kwake, anaenda kubeba wa mwingine. Kwa hiyo na Mungu ndivyo alivyofanya, akamgeukia yule nyoka akamwambia, je, hebu sikiza Mwanzo 3 hiyo fungu la ngapi hilo? 10 na ngapi hiyo? Kwenye nyoka, anzia hapo. Yaani kuwa makini sana.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwa kuwa kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Akamwambia, ehe, umelaaniwa kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote. Ndiyo. Kwa tumbo utatembea. Sikiliza vizuri hapo. Nyoka alikuwa ni kiumbe kizuri mno, miongoni mwa viumbe vizuri. Biblia na historia inasema alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa hajawahi kukanyaga chini. Alikuwa anatembelea anga za wapi jamani?
Za juu.
Za juu. Na chakula chake yalikuwa ni matunda ya miti. Alikuwa na mabawa kama ndege. Na wazee na manabii nafafanua inasema alipokuwa akinyanyua mabawa yake alikuwa anatoa mwanga. Yaani mabawa yake yalikuwa anatoa vimulimuli. Alikuwa mzuri wa kutosha. Alikuwa na umeme ndani. Biblia na historia inasema tangu siku hiyo Mungu akamwambia, tangu leo utakwenda kwa tumbo. Akanyang'anywa mabawa. Ndivyo ilivyo mpaka dakika hii. Binadamu akitenda dhambi ananyang'anywa mabawa. Hata kama ulikuwa mwimbaji, hata kama ulikuwa mhubiri, ulikuwa maarufu katika jambo fulani, umaarufu unafanya nini jamani?
Unaondoka.
Unaondolewa. Kwa tumbo utakwenda.
Badala ya kula matunda, chakula chako yatakuwa ni nini jamani? Mavumbi.
Mavumbi.
Nashukuru sana dokta wa afya. Siku ile alitufundisha. Leo kuna wanawake ambao wamechizi, sielewi kwa nini wameacha chakula halali, badala yake wanakula chakula cha nini? Cha nyoka.
Cha nyoka.
Akafundisha akasema, unapokula pemba unakula chakula cha nini? Cha nyoka.
Cha nyoka.
Maana Mungu hajatufundisha kula udongo. Udongo ulipewa hicho chakula kilipewa nini jamani?
Nyoka.
Nyoka. Lakini leo binadamu anachangia chakula na kiumbe anayeitwa nyoka, kiumbe kilicholaaniwa. Mungu akamwambia yule nyoka, leo utukufu wote umetoka, binadamu naye utukufu wote umetoka. Ndipo akamwambia maneno haya, endelea,
15 Mwanzo 3 inasema, nami nitaweka uadui kati yako
endelea. Ndipo Mungu akamwambia nyoka maneno haya, leo nitaweka uadui baina ya wewe, endelea, na huyu mwanamke, endelea, na kati ya uzao wako na uzao wake.
na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Yeye, soma basi vipi, yeye atakuponda kichwa na wewe utamponda nini?
Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kisigino.
Basi kumbuka somo linasemaje hapo, tumesahau. Ila nyinyi binadamu nyinyi, somo linasema umjue nani jamani?
Adui yako
Kumbuka somo linasema umjue adui yako. Adui yako ni nani? Ninapenda baba yangu, mama yangu, kokote unaponisikiliza, pale unaponiangalia, naomba umjue adui yako ni nani. Kuna watu wengine wamefanya majirani zao kuwa maadui, umepoteza dira. Wengine wake zao, wengine waume zao wamewafanya kuwa maadui, umepoteza dira. Usitengeneze uadui na binadamu. Mungu anakuonyesha adui, anatangaza kuanzia leo, anamwambia nyoka, kuanzia leo nimeweka uadui baina ya wewe na huyu binadamu. Yeye atakupiga kichwa kila akikuona, na wewe utamtandika kisigino kila ukifanya nini? Ukimwona.
ukimwona.
Mungu akatangaza vita baina ya nyoka na nani? Na binadamu. Huyu ndiyo adui yako. Na nyoka tunayemzungumza hapa sio nyoka unayemfikiria wa mwituni. Ufunuo 12 fungu la 7. Ngoja nikuonyeshe maana ya nyoka anayezungumzwa hapa. Sikiliza fungu la 7. 12 Ufunuo.
12 fungu la 7 Ufunuo inasema, kulikuwa na vita mbinguni,
Ameandika hivi: palikuwapo na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na huyo nyoka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka naye akapigana pamoja nao. Endelea. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Ehe, anaitwa nani na nani? Sikia, walimpiga mbinguni hata nchi pamoja.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Basi Bwana asifiwe.
Amina.
Yule adui anayezungumza hapo ni nani jamani?
Ni Shetani.
Ni Shetani, ni Ibilisi na Shetani. Huyu ndiye adui yangu, huyu ndiye adui yako. Rafiki yangu, kama ulikuwa umejenga uadui na yule baba, nenda mfanye mapatano leo, nendeni mkapatane.
Amina.
Kuna watu wengine hawasalimiani kabisa na majirani. Tena akikutana naye, wengine akimwona anakuja kule anapiga kona ili asikutana naye. Rafiki yangu, huyo sio adui yako. Na mchana wa leo nimeona nikuonyeshe adui yako. Umjue adui yako sio huyo baba. Mjue adui yako, huyo sio mama, sio mama huyo. Adui yako ni shetani. Tengeneza uadui na shetani kuanzia leo.
Amina.
Nashangaa wale mnaotengeneza urafiki na shetani. Unatengeneza uadui, unatengeneza urafiki na adui. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 5 fungu la 8 anaandika hivi, ili ujue kwamba shetani kweli ni adui yako. Isikilize hili fungu la 8.
Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
5 fungu la 8 ameandika hivi: na kukesha, Maana mshitaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, anazunguka kila leo anamtafuta binadamu amfanye nini?
kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze, Ameze.
Swali nauliza, ni adui sio adui?
Ni adui.
Kila leo shetani anayatafuta maisha yako, kila leo. Huyu ndio adui yako. Yesu anasema chukua tahadhari. Kama ni maombi, omba sana. Washiriki, acheni kulala, omba. Iwe usiku omba, iwe mchana omba, maana shetani hakutakii mema, na kila dakika hapotezi, hapotezi wala sekunde. Amevaa bukuta kwa ajili yako, anakutafuta usiku na mchana, anatafuta maisha yako ayafanye nini jamani? Ayameze. Na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe hapa, kuna wengine wameshamezwa tayari. Maana shetani anaweza akakumeza kwa design nyingi. Unaweza ukamezwa kwa uongo. Kama wewe ni muongo, umekwisha kumezwa na shetani. Maana hizo zote ni silaha za Ibilisi. Kuna kumezwa kwa uzinzi, kuna kumezwa kwa ulevi, kuna kumezwa kwa ulafi. Maana huyu nyoka ndiye aliyesema kuleni kila kitu, maana vyote vimetakaswa. Kwa hiyo anakuambia hata ugoro fanya nini? Kula. Hata tumbaku kula, hata pombe kunywa, hata uzinzi fanya tu. Umemezwa kwa lipi wewe? Umjue adui yako ni nani. Shetani ndio adui. Huyu ndio hapaswi akaribishwe kwenye maisha ya mwanadamu. Hapaswi kabisa kusogelea maisha ya mwanadamu, maana yeye hana urafiki na binadamu. Kila dakika na sekunde anakutafuta kukuua. Kitabu cha Yohana 8 fungu la 43 anasema wote wanaotenda dhambi ni wa Ibilisi. Wote wanaotenda dhambi. Sikiza fungu la 43 na 44.
Yohana 8:43 na 44 inasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Ameandika hivi: mbona hamyafahamu haya niyasemayo?
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Ni kwa sababu nyinyi hamwezi mkalisikiliza neno lake.
Ninyi ni wa baba yenu
Nyinyi ni wa baba yenu.
Ibilisi.
Baba yenu nani?
Ibilisi.
Baba yenu Ibilisi.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, Mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Yeye alikuwa muuaji tangu lini? Mwanzo. Wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hana kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo, na baba wa uongo,
Anaposema uongo, endelea. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Na tena ndiye baba
wa huo.
Shetani ni mwongo. Kwa hiyo waongo wote ni mawakala wa shetani. Shetani ni muuaji. Kwa hiyo wauaji wote ni mawakala wa nani jamani? Wa shetani.
Wa shetani.
Umekwisha kumezwa. Umemezwa kwa namna gani wewe? Umeshirikiana na adui kwa namna gani? Umeshirikiana na huyo adui kwa namna gani? Nataka unisikilize vizuri hapo baba yangu. Hata Qur'ani tukufu, Qur'ani takatifu inasema kwamba wote waliokuwa katika ile bustani waliangushwa na shetani. Na Qur'ani ikatangaza, ikakubaliana na Biblia katika Qur'ani 2 Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye mabakabaka, ikaandikwa hivi. Hebu isikilize aya ya 35. 35 na 36. Akaandika hivi. Sikiliza vizuri hiyo.
Sura ya Al-Baqara 35 na 36 inasema,
Ikaandikwa hivi.
na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhawa popote mpendapo,
Tukamwambia Nabii Adam, wewe Adam, katika bustani hii ya Eden, endelea, kuleni matunda yote ya bustani,
lakini msiukaribie mti huu tu,
msiuguse huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu
msije kuwa miongoni mwa waliohalifu
nafsi zao kwa kuharifu amri za Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Lakini shetani,
Lakini rudia hiyo. Lakini shetani yule Ibilisi, Adui yao aliwaterezesha
yule Ibilisi, Yao aliwatelezesha wote wawili, wakahalifu amri ile
wote wakaanguka dhambini, ambayo Mungu aliwaambia usifanye nini jamani? Usile.
wakala katika mti huo waliokatazwa.
Basi aliyewatelezesha ni nani jamani?
Ibilisi.
Ibilisi, ambayo Qur'ani inasema ni nani jamani? Adui, adui yao. Ninaomba baba yangu, mama yangu, mfahamu adui yako, sio yule baba. Kuna wengine mmetengeneza uadui na mume wako. Yaani kuna watu hapa, kuna wanandoa wengine wanasikitisha. Yaani baba na mama wanalala nyumba moja, kitanda kimoja, shuka moja, lakini hawasalimiani. Mpaka wengine wako mama akitoka kivyake, baba naye akitoka kivyake, hata kule kuagana tu hakuna. Unaweza ukaingia kwenye mji kama huo ukamwacha baba, kumbe yuko tu karibu. Unamuuliza mama, baba yuko wapi? Mume wako ameenda wapi? Sijui. Kumbe hata yuko chooni tu. Lakini wale kama mngelikuwa mnaagana, yani ungelifika tu kamwambia yupo tu kidogo, kaa umsubirie, maana unajua tu yuko wapi, choo. Ninaomba wanandoa hili nalo mlifahamu, tengenezeni mawasiliano na wenzi wenu. Acha kukaa na mwenzi wako kama unakaa na shetani. Hakuna hata mawasiliano. Unapoenda mahali fulani, aga wewe, hata kama unaingia chooni, aga, mwambie mke wako hakuna dhambi kabisa. Mke wangu naenda haja, hata kama mtu akija. Lazima tengeneza mawasiliano kwa kila kitu. Leo watu wametengeneza uadui, yaani mpaka inasikitisha. Baba akihitaji kitu mpaka anatumia katoto. Mwambie mama yako naenda senta, anipe nini nini, nikalete kitu fulani. Anatafuta kisu, hawezi akamwambia mama moja kwa moja, anatumia katoto. Huyu mama naye anahitaji matumizi kwa baba, hawezi akamwambia mume wake moja kwa moja, lazima atumie katoto. Helena, mwambie baba yako hatuna mboga. Na wewe kumwambia. Kuna wanawake wapuuzi dunia hii. Siku moja nitanifundisha somo hilo. Wapo wengine anaweza akamuita mume wake, alikuwepo hajamwambia chochote, ila akimwona ametoka tu anaanza kuita kama anaita kitoto, Masanja, Masanja wewe, iyo hii uletoleke kinehe, unatuachaje leo? Kaa na mume wako kama unakaa na mwenzi wako wa maisha. Usikae na mume wako kama unakaa na adui. Usikae na mke wako kama unakaa na nani jamani?
Na adui.
Ninajua leo utaenda ukafanya mapatano. Kuna wengine wametengana na waume zao.
Amina.
Nendeni mfanye mapatano, nendeni mrudiane. Hakuna kuoa wala kuolewa unapokuwa mume wako yuko hai. Na kama ulikuwa umerudi nyumbani kwa muda, naomba leo ukamwambie mume wako kwamba baba fulani yamekwisha. Na wewe baba nenda ukamwambie yule mama, mama fulani yamefanya nini jamani?
Yamekwisha.
Yameisha. Naomba rafiki yangu mjue adui yako siye yule mama, adui yako siye yule baba, adui yako ni nani? Ni shetani.
Ni shetani.
Huyo ndio sio mtu wa kukaribisha nyumbani. Huyu ndio sio mtu wa kukaribisha kwenye maisha yako. Yesu anafafanua hili fungu, anasema hivi, kitabu cha Mathayo 13, napoenda kumaliza. Anaandika anasema, mjueni adui yenu. Mtambueni adui wa maisha yenu. Mtambueni maadui. Ukikuta familia watu hawaelewani katika familia, elewa hapo katikati kuna adui. Ukikuta baba na mama wanapigana ndani ya chumba, elewa hapo katikati kuna nani jamani?
Kuna adui.
Kuna adui. Mjueni adui yenu. Anayeleta magomvi nyumbani ni shetani. Lile fungu la 24 ameandika mfano. Sikiliza.
Mathayo 13:24
Ameandika mfano huu.
akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema
Akawatolea mfano namna hii. Akawaambia, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyekuwa amepanda mbegu njema katika konde lake.
ya konde lake.
Endelea.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu
Yule akaja yule adui akapanda nini? Magugu.
magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Kazi za adui. Endelea. Endelea. Endelea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Sikiliza hiyo. Endelea.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Wakamwendea wakamwambia, je,
Imepata wapi basi magugu?
Magugu? Lakini sikiliza majibu.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi
Akasema, adui ndiye aliyetenda hivi.
hivi.
Unapoona magomvi kanisani, ujue huyo ni nani? Ni adui.
Adui.
Ukiona marumbano kanisani, marumbano kwenye familia, marumbano kwenye ukoo, jamani, adui ndiyo ametenda hivi. Lile fungu la 36 Yesu anafafanua, anasema umjue adui yako ni nani. Umjue adui yako. Soma baba yangu.
13 Mathayo 36 inasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
Umjue adui yako. Ndipo Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wakamwendea.
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Endelea. Wakamwambia, tufafanulie habari ya hayo magugu ya kondeni.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Sikiliza, sikia, anayezipanda hizo mbegu njema ni mwana wa Adamu. Ile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, yale magugu ni wana wa yule mwovu. Sikiliza,
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
rudia hiyo.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Ehe, magugu. Yule adui anayepanda magugu kila leo anaitwa nani? Ibilisi.
Ibilisi
Huyu ndio anapanda magugu ya chuki, magugu ya magonjwa. Ukiona watu leo mahospitali yanajengwa Tanzania yote na kila kona za ulimwengu, elewa ni kazi za yule adui. Ukiona watu wanapigana, magereza yanaweka wafungwa, ni kazi za yule adui. Napenda nikwambie, hata kama ukiona ajali, magari yanapinduka, malori yanagongana, pikipiki zinapinduka, ni kazi za yule nani? Adui.
adui.
Yaani adui ndiyo ameleta yote hayo. Tufanye nini sasa? Sikiliza Petro wa kwanza. Tufanye nini? Twende Yohana kwanza, Waraka wa kwanza. Tufanye nini sasa? Baba yangu, mama yangu, kaka na dada, tufanye nini? Maana dunia yote imo mikononi mwa yule adui. Biblia imeandikwa hivi, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 3 ile fungu la 8,
Inasema
anza na fungu la 7.
fungu la 7 inasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Ameandika hivi, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki ana haki.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
Endelea.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Mwanzo.
Endelea.
Kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za nani?
ili azivunje kazi za Ibilisi. Za Ibilisi.
Yesu amekuja ili kuvunja kazi za Ibilisi. Na ili upate kuwa usalama, upate kuwa salama, kimbilia kwa Yesu.
Amina. Amina.
Maana ni yeye peke yake aliyekuja kuvunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa, kimbilia kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kazi za Ibilisi zinavunjwa na Yesu.
Amina.
Unahangaika na mapepo, ni kazi za yule adui. Na ili mapepo yatoke, kimbilia kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kuna watu leo wamebeba mapepo, kazi za Ibilisi, mapepo ya uongo, mapepo ya uzinzi, mapepo ya ulevi, mapepo. Unajua kila tabia ina pepo lake. Na ili uwe salama leo, usalimike leo, kimbilia miguuni kwa nani jamani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Maana Kristo peke yake ndiyo amekuja kuzivunja kazi za Ibilisi.
Za Ibilisi.
Kitabu cha Yakobo ile 4 fungu la 4 anasema usitengeneze uadui na shetani kuanzia leo, rudisha kadi. Wewe hapo baba, wewe hapo mama, popote mnaponisikiliza, popote mlikokaa na mnanitazama kwa televisheni, popote unaponiangalia, unaponisikiliza, rudisha kazi baba, rudisha kadi mama, rudisha kadi kijana, rudisha kadi wewe binti hapo, rudisha kadi kwa Ibilisi. Biblia yangu na yako ile fungu la 4 ameandika hivi. Fungu la 4 Yakobo 4 ameandika. Soma baba wewe.
Yakobo 4:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia
Sikiliza hiyo. Wazinzi nyinyi. Yaani wewe unapokuwa mzinzi, wewe ni rafiki wa dunia na tayari umekuwa adui wa Mungu.
ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia amekuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Umekuwa adui wa Mungu. Endelea.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu Hututamani kiasi cha kuona wivu,
Maandiko yanasema bure. Sikia hiyo. Huyo Roho anayekaa Ndani yetu anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Endelea.
lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Irudie hiyo watu waielewe. Lakini hutujalia sisi neema inayozidi.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Endelea.
Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, Mungu huwapinga wajikuzao,
Anasema hivi, rudia hiyo. Mungu anawapinga wenye viburi.
bali wapa neema wanyenyekevu.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Bwana asifiwe. Mungu anawapinga wajikuzao. Hata kama wito unatolewa, wewe unakataa kutembea. Kiburi hicho. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu, wale wanaokubali maonyo, wanaokubali maonyo. Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Endelea.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini nani jamani?
Mungu mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki zangu, watu wa Semba, Mwanza yote, Tanzania, mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani, na yeye atafanya nini?
Shetani atawakimbia.
Atawakimbia. Mwambie shetani imetosha. Mwambie shetani imetosha, na mambo yako yote imetosha. Leo nimerudisha nini? Kadi. Mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Wangapi mchana wa leo wanasema Yesu nisaidie, maana wewe peke yako ndio umekuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Wanasema kuanzia leo nimekimbilia kwako. Wanaosema Yesu nisaidie, mikono juu, mikono juu. Simameni. Simama kama unahitaji shetani akuache. Simama, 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 simama baba hapo, simama mama hapo, simama kaka na dada hapo, simama, simama. Biblia inasema mtiini nani jamani?
Mungu,
Mtiini nani jamani?
Mungu, shetani.
Mpingeni nani? Wote wanaomtii Mungu popote msimame. Naomba ungeukie rafiki yako, mwangalie kwa uso wa huruma, mwangalie, mhurumie rafiki yako, na mhurumia unamchekelea. Shike mkono jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana. Na ni kweli Yesu anakupenda sana baba.
Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda baba, anakupenda hapo mama. Mwambie mkimbie shetani, mpinge shetani naye atakukimbia. Na jioni ya leo ni jioni ya kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Tembea na jirani yako uje hapa mbele. Tembea hapa. Sogeni hapa mbele tufanye ibada ya maombi. Njoo, njoo, njoni, njoni hapo kwa shetani.
Akina mama huko, karibuni kwenye viwanja.
Toka huko, tembea, mpinge shetani naye atakukimbia. Rudisha kadi, tembea kwa Yesu. Sogea kwa Yesu, Yesu akuokoe. Maana ni peke yake yeye amekuja kuzivunja kazi za nani jamani? Za shetani.
Za shetani.
Tembea, Yesu akuokoe. Tembea mama, tembea, Yesu akuokoe. Tembea baba, tembea kijana, tembea binti, tembea. Bwana asifiwe.
Amina,
Bwana asifiwe.
amina.
Shike jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda
Yesu anakupenda.
Na ndio maana amekufia msalabani.
sana, ndiyo maana amekufia.
Bwana awabariki sana.
Amina,
Tunahitaji tufanye maombi ya dhati. Tunahitaji wageni kama ilivyo kawaida yetu wapite hapo mbele. Wageni wapite mbele, waonyeshe mzee wa kanisa wasimame wapi.
Wageni mpite hapa mbele.
Wageni wote, wote wageni. Kama unamfahamu fulani ni mgeni, mshike mkono msogeze pale.
Karibu dada.
Washiriki tushirikiane sasa kuwaleta wageni pale mbele, na wainjilisti walei tunawashika mkono. Wazee wa kanisa, mgeni yoyote anayekuja unampa mkono wa baraka, unamwambia barikiwa, barikiwa. Yaani wapeni mikono ya baraka wageni. Wapeni mikono ya baraka wageni.
amina,
Leo tunataka maana tunahitaji wiki inayokuja tufanye ubatizo mkubwa sana wa kihistoria katika kijiji hiki cha Semba. Bwana asifiwe.
amen, amina.
Bwana asifiwe. Fanya hiyo kazi mzee wa kanisa haraka haraka ili tufanye maombi. Tufanye maombi.
Kama kuna wageni ambao wanahitaji kusogea hapa mbele, sogeni hapa.
Acha kusema pole pole, ita watu waje hapo mbele. Na mwinjilisti utakuja hapo kutuombea. Mwinjilisti Gadi yuko wapi? Gadi.
Mwinjilisti Gati tuko naye hapa.
Sikia sauti hii kule katika majumba yao, ninaamini kwamba mnakata shauri. Tunaendelea kuwasihi kwamba mjongee mahali ulipo, upiga hatua, sogea mbele. Ombi hili litakapokwenda kutolewa, basi Mungu atakubariki mahali popote pale ulipo. Wote tulio kwenye mkutano, unajua wewe ni mgeni, tunahitaji kujua idadi yenu na kuandaa zawadi zenu siku ya kesho. Kwa hiyo mgeni yoyote Mahali popote pale alipo ni mgeni, tunamuomba ili uorodheshwe jina kwa ajili ya zawadi yako kesho.
Na zoezi hilo tu kama limekwisha, tunafanya maombi, gati utaomba na mimi nitamalizia maombi mafupi, alafu baadaye wageni wanakuwepo.
Baba yetu.